Sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kumeibuka bifu zito baina ya mwanadada Zamaradi Mketema pamoja na Hamisa Mobetto ambaye sasa siku hizi anashughulika na mambo ya kudesign styles mbalimbali za nguo, especially nguo za kike. Kupitia conversation mbalimbali za Instagram ambazo alikuwa akifanyana DM na Zamaradi Mketema kabla ya 40 ya mtoto wake, au tuseme mtoto wa Zamaradi Mketema, ambaye aliweza kutumia zaidi ya shilingi milioni 8 kwa ajili ya shughuli hiyo tu peke yake, kwa ajili ya kuweza kumfurahisha mtoto wake katika 40 ya mtoto wake huyo, na akitaka kushonewa nguo za aina tofauti kwa ajili ya shughuli yake hiyo maalum kabisa. Umeweza kuibuka mjadala mzito katika kurasa mbalimbali za Instagram kwa siku ya leo, na zimeweza kuhit sana Instagram kutokana na mastaa hawa kuanza kuchambana kupitia kurasa hizo za Instagram, na ikafikia hatua Zamaradi akaandika takriban kurasa 3 akijaribu kuelezea issue nzima jinsi ilivyokuwa tangu aanze kufanya zile conversation, na kila mmoja akiweka zile conversation katika ukurasa wake wa Instagram ili tu kuweza kuaminisha wale wanaofuatilia kupitia kurasa hizo za Instagram. Wa kwanza alikuwa ni Hamisa Mobetto akisema, first of all, mimi sio mtu wa kujibishana na watu Insta, ndio maana always nakaga kimya. Tangia nimefungua Mobetto Styles kila siku imekuwa jipya. Second, sijawahi sema popote kuhusu mshono wa shughuli yako wala kuandika kwa my page. So probably one of your friends kayapeleka sehemu. My dear, ulivyokuwa hujanialika kwenye shughuli yako nilibezwa, kuchekwa, kutukanwa and all sikujibu wala ongea popote kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuchagua watu watakao. Ulinitafuta, tumechagua mshono, umeenda shona kwingine. Sijawahi kulalamika my dear, wala sikusikitika cause riziki mafungu saba na kila likuepukalo najuaga huwa lina heri na mtu. Hivyo basi kama mtu mzima ungesikia kitu ungenifuata na kuniambia, lakini no, umeamua kunichafua just because uweze lala vizuri usiku. Akaweka hashtag niache jamani, hashtag tena nyingine, maana nadhani siku mkinitoa roho mtafurahi sana. Alimaliza kuandika Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Na Zamaradi Mketema naye akarudi katika ukurasa huo huo wa Hamisa Mobetto akamjibu, akamwandika, akaandika akasema, Hamisa, unapokosea ni sehemu moja tu, unapoweka kana kwamba idea ya nguo ni yako au ya kwetu, hapana. Sina ubaya na wewe na sina sababu. Ninachomuelewesha yeyote anayeliongelea hili kuwa idea ya nguo specific niliyovaa ilikuwa ni mimi ndiyo nimekutumia wewe kama fundi. Mishono uliyotuma sikuchagua, nikatuma niliyodhani utanifaa. Mimi ndio nimekutumia. Kiutu uzima unakokusema ningechukulia ubaya na wewe, lakini kiutu uzima nimejibu wale ambao wameniataki kwa facts, that's it. Wawe wa karibu au mbali, na mimi au wewe, truth remains. Na maana ukweli unabakia. Hicho ndicho alichomjibu Zamaradi Mketema kupitia ukurasa huo wa Hamisa Mobetto, lakini baadaye posti hiyo iliweza kufutwa na zikabakia zingine tu comments za watu wengine. Lakini basi baadaye Hamisa Mobetto naye hakuridhika, akarudi tena akamjibu Zamaradi Mketema kupitia ukurasa huo huo wa Instagram wa Hamisa Mobetto, akaandika akasema, Zamaradi, haya yote yasingetokea kama usingeleta humu mahakama ya Insta. Ungeweza nipigia simu tukaongea na kuyamaliza kistaarabu tu. But no, ukutaka kuwa the bigger person maybe cause huna uchungu na biashara yangu, ndio maana ukataka ionekane haifai. Na kuheshimu sana. Na kwa hili umenishangaza na kunisikitisha sana dada yangu. Alimaliza kuandika Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huo wa Instagram kama nilivyosema hapo awali, lakini posti hizo mbili ya Hamisa Mobetto na ile ya Zamaradi zote zimeshafutwa tayari kupitia ukurasa huo wa Hamisa Mobetto. Lakini bifu likaendelea kwamba Zamaradi katika ukurasa wake wa Instagram alienda kaandika posti ndefu takriban 3 akiweka ushahidi wa aina mbalimbali kuwa anachafuliwa brand yake, na hilo halikubali hata kidogo la kuchafuliwa brand yake kwa sababu hakuchangiwa chochote na gharama zote aliingia yeye mwenyewe. Na kwamba vitu vyote ambavyo vimeletwa katika sherehe hiyo hakumchangisha mtu yoyote isipokuwa ni marafiki zake ambao walikuwa nao kwenye magrupu ya WhatsApp ndio walioamua kufanya michango, na yeye akiwa ametolewa ndani ya magrupu hayo vile, na ndipo wakachangisha na kuamua kumletea zawadi hizo ambazo waliweza kuzileta. Anachokiona yeye ni kwamba watu wanataka tu kumharibia brand yake na ya wadhamini wake. Basi kuendelea kupata habari zingine za entertainment, wasanii kama hivi, basi usisahau kusubscribe katika channel yetu hii. Asante sana.